Tunaambiwa kwamba watafiti wa Marekani wamegundua maeneo ya Urusi ambayo yanarushia makombora ya ballistic. Wanasema kwamba watafiti wawili wa Marekani wanadaiwa kuwa Urusi inajiandaa kutumia kombora la masafa marefu ambalo linatumia nguvu ya nyuklia la 9M370 ambalo Vladimir Putin alizungumzia katika hotuba yake kwa bunge mwezi Machi mwaka 2018. BBC imeripoti kile ambacho wanakijua kuhusu taarifa hiyo. Ripoti ya Reuters pamoja na Twitter kutoka katika mchambuzi wa utafiti wa CNN amesema kuwa ushirikiano wa Hans kutoka katika shirikisho la wanasayansi wa Marekani wamegundua mabadiliko katika picha za satelaiti za kituo kilichopo katika eneo la Sendrex huko Volgograd ambayo yanaonyesha kwamba kusafirishwa kwa makombora hayo. Kituo hiki kinajulikana kama ni kitengo cha kijeshi cha 25594 au hifadhi ya silaha ya kurugenzi kuu ya 12 katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo inasambaza silaha kwa vikosi vya nyuklia vya kimkakati. Karibu na eneo hilo kuna mji wa Volgograd 20 ambao vitengo kambi ya vifaa vyake vipo. Wanasema kituo chenyewe kina maeneo matano na miundo ambayo watafiti huita vifaa vya kuhifadhia vya vichwa vya nyuklia. Vifaa hivi ambavyo vimekuwepo mahali hapo kwa muda mrefu vimeonekana kwenye picha za satelaiti za Google Earth tangu mwaka wa 2003. Watafiti wameona mabadiliko katika eneo hilo kwenye picha mpya za satelaiti lenye ujenzi katika maeneo 9 tofauti. Wachambuzi wa picha hizi wameona kitu ambacho wamekitaja kama ni kifaa ambacho kinaundwa kwa ajili ya ufyatuzi wa makombora. Kwa mujibu wa machapisho ya Reuters, wanasema eneo la ufyatuaji wa kombora lipo karibu na maeneo ya kuhifadhia kichwa cha nyuklia. Kwa mujibu wa Everest, amesema maeneo hayo yanakusudiwa kutumiwa kwa ajili ya mfumo mkubwa wa makombora na mfumo pekee mkubwa wa makombora ambao Urusi inaiandaa. Wanasema kwamba maeneo hayo pia yanaonekana wazi katika picha za satelaiti zilizochukuliwa mnamo Septemba 3 mwaka wa 2004. Pia imeonekana katika picha zilizochukuliwa Septemba 2024. Hawakuwepo huko mnamo Agosti 21, lakini tayari kulikuwa na eneo la ujenzi katika eneo hilo. Hata hivyo, maeneo hayo hayaonekani katika picha iliyochukuliwa mnamo Septemba 25 mwaka wa 2020. Taarifa kuhusu programu hiyo anakuambia ni asiri mno. Jaribio la mwisho limeripotiwa hadharani kabla ya Oktoba 5 mwaka wa 2023 wakati Putin alipotangaza kuwa Urusi imefanikiwa kuifanyia jaribio silaha hizo. Maelezo ya vipimo hivyo hayajulikani na hali halisi ya programu hiyo ni vigumu kuitambua. Sehemu kubwa ya hotuba ya Putin bungeni Machi 1, 2018 ilijikita katika maelezo mapya katika uwanja wa silaha. Kombora hilo la nyuklia pamoja na kombora jingine la Poseidon yameonekana kuwa ni aina ya ajabu zaidi ya silaha wakati huo kwa sababu ya injini zake za nyuklia. Kombora hilo lilikuwa la kuvutia zaidi kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupiga masafa marefu zaidi. Wakati wa uwezo wake wa kiufundi ni wa kuvutia, kombora hili lina uwezo wa kushambulia kwenye maeneo ya masafa marefu zaidi. Putin alisema katika hotuba yake kwamba mtambo mdogo wa nyuklia wenye nguvu kubwa ambao umewekwa katika kombora hilo uliwezesha kupaa kwa kiwango cha juu ambacho hakina ukomo. Inaaminika kuwa linatumia injini ya ramjet ambapo mtiririko wa hewa utachemshwa na nishati ya kinu kidogo cha nyuklia na kupelekea kombora hilo kufyatuka kwa msukumo wa kasi kubwa. Sio lazima kuwa na kichwa cha nyuklia. Faida yake kuu ni uwezo wake wa kusafiri masafa marefu sana. Kutokana na hilo, itakuwa ni uwezo wa kuvuka njia na maeneo ya ulinzi wa anga. Urusi imekuwa ikielezea mradi huu kwa muda mrefu na inawezekana kwamba teknolojia iliyokuwepo kuanzia nyakati za muungano wa Kisovieti ilitumika kama misingi yake. Hata hivyo, wakati wa majaribio imebainika wazi kwamba kutengeneza silaha kama hiyo sio rahisi sana. Mnamo Agosti 2019 ajali ilitokea kwenye eneo la majaribio karibu na eneo la Sevekt nchini Urusi. Mwanzoni jeshi la Urusi liliripoti kuwa mfumo wa kusukuma maji ulikuwa umelipuka.
Baadaye shirika la serikali lilikiri kuwa mlipuko huo ulitokana na kombora hilo wakati wa majaribio ya roketi na kipengele cha kombora hilo kwenye injini. Matokeo yake, wafanyakazi watano katika eneo hilo walifariki na wengine watatu walipata majeraha na kuungua kwa kiwango tofauti. Hakuna mtu aliyeweza kuthibitisha idadi ya kuathirika. Vipimo vya ajali hiyo viliainishwa kwa makini. Wakati huo huo, kulingana na idhaa ya Kirusi ya BBC, waathirika ambao walipokea kiwango kikubwa cha mionzi wakati wa ajali hiyo walipelekwa katika hospitali ya kiraia huko Kantresh bila kuonya madaktari kuhusu hatari ya sumu ya mionzi. Baadaye ilibidi kifanyike kile ambacho kinaitwa ni mchakato usafirishaji wa mionzi katika sehemu ya hospitali na kwenye magari. Kombora hilo lilikuwa la kuvutia zaidi kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kupiga masafa marefu zaidi. Wakati wa uwezo wake wa kiufundi ni wa kuvutia, kombora hili lina uwezo wa kushambulia kwenye maeneo ya masafa marefu zaidi. Putin alisema katika hotuba yake kwamba mtambo mdogo wa nyuklia wenye nguvu kubwa ambao umewekwa katika kombora hilo uliwezesha kupaa kwa kiwango cha juu ambacho hakina ukomo. Inaaminika kuwa linatumia injini ya ramjet ambapo mtiririko wa hewa utachemshwa na nishati ya kinu kidogo cha nyuklia na kupelekea kombora hilo kufyatuka kwa msukumo wa kasi kubwa. Sio lazima kuwa na kichwa cha nyuklia. Faida yake kuu ni uwezo wake wa kusafiri masafa marefu sana. Kutokana na hilo, itakuwa ni uwezo wa kuvuka njia na maeneo ya ulinzi wa anga. Urusi imekuwa ikielezea mradi huu kwa muda mrefu na inawezekana kwamba teknolojia iliyokuwepo kuanzia nyakati za muungano wa Kisovieti ilitumika kama misingi yake. Hata hivyo, wakati wa majaribio imebainika wazi kwamba kutengeneza silaha kama hiyo sio rahisi sana. Mnamo Agosti 2019 ajali ilitokea kwenye eneo la majaribio karibu na eneo la Sevekt nchini Urusi. Mwanzoni jeshi la Urusi liliripoti kuwa mfumo wa kusukuma maji ulikuwa umelipuka. Baadaye shirika la serikali lilikiri kuwa mlipuko huo ulitokana na kombora hilo wakati wa majaribio ya roketi na kipengele cha kombora hilo kwenye injini. Matokeo yake, wafanyakazi watano katika eneo hilo walifariki na wengine watatu walipata majeraha na kuungua kwa kiwango tofauti. Hakuna mtu aliyeweza kuthibitisha idadi ya kuathirika. Vipimo vya ajali hiyo viliainishwa kwa makini. Wakati huo huo, kulingana na idhaa ya Kirusi ya BBC, waathirika ambao walipokea kiwango kikubwa cha mionzi wakati wa ajali hiyo walipelekwa katika hospitali ya kiraia huko Kantresh bila kuonya madaktari kuhusu hatari ya sumu ya mionzi. Baadaye ilibidi kifanyike kile ambacho kinaitwa ni mchakato usafirishaji wa mionzi katika sehemu ya hospitali na kwenye magari.